Shoga yangu, kwenye nywele tu ujicheze. Kama kunisuka ulinisuka.
We, si unanijua mimi nilivyo fundi shoga yangu, nilikwambia.
Kwa mwendo huu nitakuletea sana wateja.
Shoga yangu umechelewa. Yaani natamani hata wateja niwapate sasa hivi. Yaani mimi kuanza kusuka nimeanza nikiwa bado mtoto mdogo. Mamangu kanifunza na miaka 10. Tena natakiwa nianze kuwa nasuka, yani niwe kimataifa. Sio kama hivi sasa hivi. Yaani nataka nije niwe kimataifa zaidi. Halafu na kitu kingine, nataka nije niondoke na kwenye kijiji chenu.
Ehe, tena hapo hapo shoga yangu umenikumbusha. Wewe uongozi wa sasa hivi unauelewa kweli? Ah, viongozi wenyewe sijui viongozi, sijui wahudumu uchumi, hata hawaeleweki. Kazi ni kujinepesha wao tu na familia zao, hawajali chochote kuhusu kwenye hichi kijiji.
Mi kwanza wa viongozi washanichosha, yaani wameshanifika hapa. Natamani hata kuwatapika. Hey! Ala!
Samahani afande, naomba kuonana na Michael.
Doris, muda huu?
Ndio.
Kwa nini muda huu? Mbona muda umekwenda? Kwa nini hukufanya mapema, Doris? Ah, Michael ana kesi kubwa sana, kesi ngumu. Kwa nini umuone?
Nisaidie afande.
Doris, umenipa wakati mgumu sana. Labda nichukue heshima kwa kuwa nakufahamu, nikupe dakika 2 tu, na tafadhali naomba uzingatie muda.
Sawa, shukrani.
Asante.
Pole sana Shem.
Asante sana.
Kwani mlikuwa na ugomvi wewe na mke wako?
Hapana.
Kwa nini umeamua kumuua?
Unasemaje?
Nilitaka kujua kwa nini umeamua kumuua.
Mr. Michael. Ah, habari yako?
Salama Selemani.
Salama kiongozi. Habari za kazi?
Nzuri. Hatuonani?
Ah, majukumu ni mengi kaka.
Ndio.
Ah, pole na majukumu, na pole na kazi vile vile.
Ah, ndo kazi zetu bana.
Kaka, kwanza vyema zaidi mimi nimekutana na wewe kwa sababu kuna jambo linanikera sana ndani ya nafsi ya moyo wangu. Hebu kaa vizuri na huyo mkeo, kwa maana naona ananifuatilia kila kunapokucha, kila sehemu napoenda ananifuatilia sana, nahisi ataniharibia kazi yangu.
Ah, vizuri. Nakusikiliza. Lakini Mr. Selemani, humu sio sehemu sahihi ya kuongelea mambo ya kazi. Utanikuta nje hapo.
Na najua ni sawa, lakini mwambie hiyo tabia sitaki kabisa. Umepuuza? Okay, nitafanya jambo.
Bila shaka wewe uko unafahamu jinsi ambavyo mke wangu nilikuwa nampenda sana. Siwezi kufanya tukio la kikatili kama hilo.
Nakumbuka kuna siku. Samahani kwa kuchelewesha.
Bila samani.
Kwa jina naitwa Doris, ni mwandishi wa habari. Pia ningependa kujua kuhusu habari za maji kule kijijini, maana miradi sioni kama inaendelea, wananchi pia wanalalamika.
Oh, Doris, kwanza karibu sana, jisikie huru kama uko nyumbani. Maendeleo kuhusiana na kijijini kwetu yako vizuri sana na yanaenda vizuri pasavyo.
Mbona wananchi wanalalamika sana? Mitaro imeshachimbwa?
Yes, kwa sababu mitaro kila kona naona ni safi, yaani kila sehemu mitaro tumechimba vizuri kabisa.
Kuhusu madiwani na watendaji wake.
Kuhusu madiwani, hususani diwani tulionaye, yaani anafanya kazi usiku na mchana. Tukija mtendaji ndio usiulize kabisa. Kwa hiyo huduma zote zinawafikia wananchi, maana kila fungu lolote la fedha linalofika tunawafikishia wananchi.
Wananchi pia waliniambia kuna michango wametoa. Je, hilo mmejadili na pia mmefikia wapi?
Ya, kuhusiana na swala la michango Doris, tunachangisha vizuri na vyema kabisa na Hakikisha fungu la fedha zile zinawafikia wanyonge na utekelezaji wa miradi mizima ya sehemu ile ya kijiji. Kwani kulikoni?
Hamuoni kama muda umeenda na mnaathiri baadhi ya watu kule? Make kama hapo nyuma kuna watu kama watatu walifariki kisa maji. Je, hilo swala mnalionaje?
Swala lile tulilifuatilia vizuri kwa kina zaidi, na wale watu walilipwa vile vile fidia zao.
Unahisi yale malipo ndo yatakuwa yamemaliza tatizo?
Kiasi chake kimesaidia kwa sababu ile familia kwa ajili ya kuwapoza na kuwatuliza machungu, kwa maana pesa zinavyotoka serikalini nyingi, tunahakikisha kwamba tunawafikishia wananchi kwa ajili ya maendeleo yao.
Mbona hata mitaro haijachimbwa?
Nishakwambia kila kitu kiko vizuri na uendeshaji wake unafanyika ipasavyo. Kwani kulikoni?
Nashangaa wananchi wanalalamika sana. Kwa hiyo sielewi unavyosema kama imechimbwa au nimekosea kukuuliza.
Hapana Doris, kwa sababu kuna maswali mengine unaoniuliza yanakuwa yapo kinyume na utaratibu wangu, kwa sababu mimi natenda majukumu yangu kadiri ya uwezo. Nimekujibu lakini hujalizika.
Basi sawa, na shukrani sana.
Karibu sana Doris, uwe na amani. Siku nyingine usisite tena kuja ofisini kwetu kwa ajili ya mahojiano.
Sawa, shukrani.
Haya. Dada Eva, karibu.
Asante.
Vipi za kazi?
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Kiasi chake.
Lete habari.
Sina jipya hapa mjini. Hivi Seremala?
Situ Seremala, bali naitwa Selemani.
Oh, kaka Sele.
Naam.
Kuja kwa mambo machache tu hapa nilipo.
Karibu.
Sijui unanipata vizuri. Mambo unayofanya kijijini mimi hata yanifurahishi. Wala uwafurahishi wana kijiji. Wewe na mambo yako, wewe na vitu vyako. Yaani haufanyi kitu chochote kwenye kazi yako.
Kama mambo gani?
Wanakijiji wanavyolalamika wanafurahia.
Kwa sababu wanakijiji tunawatendea haki, kila huduma tunawapatia.
Mnawatendea haki? Kuna huduma gani unazofanya kwa kijijini?
Huoni? Yaani usipojua kusoma hata picha unashindwa kuiona Eva.
Hivi kumbe wewe, kumbe akili yako saa nyingine huwa hivi una matatizo gani labda? Kijijini umefanya nini? Wanakijiji umewafanyia nini labda?
Eva, tumeweka maendeleo yote ya kutosha. Kila kona mabarabara yametengenezwa, tumeweka mabomba ya maji. Wanataka tufanye nini? Wanakijiji wanatukubali sisi vizuri sana. Ha?
Kwa kweli wewe kweli wanakijiji wanakukubali vizuri. Hakuna unachokifanya. Kama unajidanganya unaota ndoto za abunuwasi. Hakuna unachokifanya.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Huwezi amini, wanakijiji wanatukubali vizuri sana kuliko unavyofikiria wewe.
Yaani kama wewe naona unawaza mchana kuwa usiku na usiku kuwa mchana. Ngoja nikusanue kama bado nikutoe tongo tongo kidogo kichwa chako kipate ufahamu. Hakuna unachokifanya hapa kijijini. Serikali inatoa hela ya miradi, wewe unatumbukiza tumboni. Tumbo hili linakuwa kwa sababu tu ya pesa za serikali. Hakuna unachokifanya. Unafanya wewe starehe na mambo yako yote unayoyaweza.
Dada Eva, kumbuka kijijini hapa nakubalika sana. Diwani mimi pamoja na mtendaji, kwa sababu tunachochea maendeleo kwa kasi ya juu.
Wewe
Mimi
unakubalika?
sana vibaya sana. Aruata ni mimi, kila kona naenda kaulize.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama unajifanya wewe au unajiona unakubalika, unajidanganya. Hakuna anayekukubali hata mtu huyu. Yaani wewe ni mtu mbaya na hufai kwa jamii. Kwanza wewe ni mdhulumaji. Unachangisha changisha michango ambayo haina maana. Serikali inatoa pesa zake kibao, wewe unazifanyia kujizira tu, kujaza tumbo.
Eva, hayo ni maneno yako. Okay, 9 na 10 ni nini kilichokutuma labda kufika kwangu? Nataka nikijue.
Unasema
Najua utafurahi kwa sababu tunafanya maendeleo.
maendeleo yapi? Maendeleo vipi? Hakuna unachokifanya, hakuna mradi unaoendelea, hakuna mitaro iliyochimbwa. Mimi kila kitu, data zote ziko hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unajifanya wewe unajua sana kuchukua pesa ya serikali, kujirisha ili tumbo lako liwe kubwa, unenepe kama hivi ulivyo, unakosea. Hakuna unachokifanya. Serikali imeingiza pesa, hakuna mradi ulioisha. Wewe na mambo yako, wewe na vitu vyako. Yaani sasa sikuelewi unafanya kazi gani. Nijue pesa ya serikali iliyoingiza kwa ajili ya miradi imeenda wapi?
Imekwenda kufanyia maendeleo yote wananchi walivyohitaji. Kuna kingine?
Wewe ndio unasema Pesa imeingia kwenye miradi, hakuna hata mradi wote unaofanyika.
Unajua Eva, mimi nashindwa kukuelewa, unazunguka mbuyu. Wewe shida yako ni nini? Serikali wanavyotoa mafungu ya pesa tunawafikishia wananchi. Ukuona juzi pale kwenye barabara tumewatengezea barabara nzuri safi, tukachimbia pia na mabomba ya maji mazuri. Unataka tufanye nini sisi?
Eti umetengeneza barabara nzuri. Hiyo nayo ni barabara? Yaani kile ni kinjia tena cha wenda miguu. Hiyo sio barabara, mitaro haijachimbwa.
Mangapi tunaoyafanya unayaona? Au yote hayo umekuja kwa ajili ya kunigombeza mimi?
Mimi sikugombezi na kukumbusha, fanya kazi kwa wakati.
Au kuna kitu kingine? Ila natambua mimi ni bosi wako, naomba nikwambie hicho kitu na uchunge kauli ya mdomo wako Eva. Mimi ni bosi, niko juu yako kuliko unavyofikiria.
Unasema?
Maendeleo kwa wananchi tunawafanyia vizuri sana. Hizo ni tuhuma zako na uongo wako tupu.
Mimi ni mwongo?
Wewe huyo huyo. Tena zaidi ya sana, ni mtu mbaya sana.
Mimi? Sasa nataka nikuambie kitu. Kama mimi ni muongo, jiandae kupambana na mimi.
Uweze ukanibabaisha kwa chochote.
Unasemaje?
Mimi ni mtoto wa mjini.
Wewe
Nimekwambia mimi ndiyo bosi wako, sibabaishwi na kitu chochote.
pamoja na huo ubosi wako. Sasa mimi na wewe utaona karanga kwa nini zinakangiwa mchanga, zikaangiwi mafuta. Mimi na wewe nakwambia Selemani, kama huu mji ni wako, utaishi vizuri sana.
Narudia kusema mimi ni bosi wako, sitoteteleka na kitu chochote. Maendeleo tunawafanyia wangapi wananchi? Alafu nakuja kunipandishia juu. Ondoka bwana, kwanza mimi sijakuita hapa. Na kama umemaliza kuongea, unaweza kuondoka.
Mimi nakwambia kwa ajili ya wanakijiji, kuwa na hapana, uwe na huruma hata kidogo bwana.
Unaweza kuondoka bwana, sitaki kubishana na wewe. Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Najua mimi sibishani na wewe, ila nakuelekeza.
Unataka kubishana mimi? Ila
Na kama ulikuwa unataka kujua kwa nini karanga zinakaangiwa mchanga na sio mafuta, basi utanijua mimi Eva ni nani.
na siku zote jitahidi sana kuchunga kinywa cha mdomo wako, utakuja kuumia. Ondoka.
Mimi huu mdomo wangu unavyoona, nakwambia hivi, mdomo wangu mimi siwezi kunyamaza kama utafanya mambo mazuri.
Nenda bwana, au unataka nikuitie mlinzi hapa? Simoni, nitakuitia mlinzi. Ondoka, ondoka, ondoka.
Utanijua mimi ni nani.
Wewe nenda zako, kwa unataka kunibabaisha mimi mtoto wa mjini, na nitakufuatilia kila hatua, ngazi kwa ngazi. Simoni! Simoni!
Naam boss.
Hebu njoo mara moja. Simoni.
Naam boss.
Umemuona huyu dada aliyetoka hapa sasa hivi?
Ndio.
Huyu dada kanichanganya sana. Yaani mpaka kichwa changu hakiko vizuri. Sasa jitahidi kuchunguza kwa kina, nafanya kama unavyofanyaga siku zote. Umenielewa?
Nimeshaelewa boss.
Ndio. Nenda kaendelee na majukumu.
Haina shida.
Hapo. Yaani unibabaishe mimi? Mimi Arwata ni bwana hapa mjini. Sibabaishe na chochote wewe. Tu wa kawaida sana kwenda zako.
Oh. Hali ngumu nyumbani, sina kitu mfukoni, sikupenda unavolia lia lia mama, lia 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 mama, sikupenda unavolia lia lia mama, lia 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 mama.
Lete habari kijana.
Salama. Huyo kijana anaimba sana.
Takatafuta baby no no, nikipata
Nyimbo gani anaimba manini haya? Yaani nyimbo anaimba ovyo ovyo, hakuna nyimbo ya maana. Taka vibe sisi, taka nyimbo za mapenzi nzuri nzuri.
Ah, wewe si unapenda za mapenzi.
Mimi bwana nataka nyimbo za kubembelezwa bembelezwa. Mimi ndo Arwata ni.
Ah, ana kipaji sana huyo kijana.
Miliki mali nyingi sana.
si unajua baby, hatuna goroka wala kitanda. Halafu baby, si unajua baby, hatuna goroka wala kitanda. Naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, we, naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, nitarudi, naomba nisubiri, we, we. Subiri baby, baby, nikipata tutaishi kibosi, si unajua baby, honey, kukuchiti mimi siwezi. Hali ngumu nyumbani, najionea moyoni sina amani, waniombea, nimezichoka kopa kopa kwa jirani, kakutoloka nkatafuta kumujini. Nisamee baby, sikupenda iwe hivyo, Nimezichoka shida ugali dagaa, wenzetu si mkubwa na motoka. Alafu baby, si unajua baby, hatuna goroka wala kitanda. Alafu baby, si unajua baby, hatuna goroka wala kitanda. Naomba.
Hivi sasa ni saa 2 kamili usiku. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka The Moon TV inayoletwa kwenu nami Eva Michael. Kwanza ni muhtasari wake. Wanakijiji wa kijiji cha Mnyagala wameandamana kwa kukosa huduma ya maji na kutoa malalamiko kuhusu uongozi kuwa mbovu na kumshutumu mkurugenzi ajiuzuru.
Si unaona sasa? Tayari huyu dada anataka kutuharibia kila kitu.
Nilikwambia uwe naye makini kabisa bosi.
Habari kamili. Wanakijiji cha Mnyagala wameandamana kwa kukosa huduma ya maji na kutoa malalamiko kuhusu uongozi kuwa mbovu na kumshutumu kiongozi ajiuzuru.
Unaona? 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 Mpaka sasa wameenda eti kula chakula. Sasa hivi hapa tunawasubiria wao. Eh? Wana shida gani hao watu?
Shida sio kuwasubiri. Mimi sibanduki hapa mpaka warudi. Siwezi kukubali hiyo hasara. Pesa zimetoka, alafu maji watuletee na wanatuacha hapa wananchi. Wanafunga geti wanaenda kula. Wana malengo gani na sisi? Sibanduki hapa mguu wao mguu wangu. Mpaka hata kama ni kesho asubuhi wanafungua, nitakuwepo hapa.
Jamani, hebu nisikilizeni. Yaani nafika hatua mpaka ninachoka. Ninachoka. Hivi ya maji yatakuwa rafiki tena kweli? Kila siku tunabeba ndoo, tunabeba ndoo mpaka mabega yanauma. Tunafanyeje? Tunafanyeje kama familia zetu wenyewe tumeshindwa? Familia zetu zinakufa bila maji. Yaani sisi nakutengea.
Yaani miguu hadi mpaka imechoka. Haya maji hayaonekani hata tone. Kwa nini?
Jamani, yani hili swala tusilichukulie mzaha, kwa sababu maanake ilivyofikia hii hatua sasa, hili jambo imekuwa serious sana. Kwa maana hiyo tusitoke pahala hapa pasipo kupata solution ya tatizo letu.
Jamani, tulikuwa tukisubiri sana kuhusu haya maji. Tunaambiwa kesho, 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 mpaka lini?
Hili swala tumechoka sasa. Au unasemaje mjumbe?
Ndugu zangu, nataka niongee kitu moja mzuri mno. Ile kitu ukielewa unaelewa. Hii tatizo imekuwa ni tatizo ukame, hata sio hali ya kawaida. Angalia, Halisi amekauka, ng'ombe yetu amekonda, watoto wetu wanapoteza nguvu. Kama tutapusia, tutachukua muda mfupi tunakaa, tatizo ameingia.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Jambo hilo limetokea katika eneo la ofisi ya kata na kutoa malalamiko kuhusu mkurugenzi kuwa ni mla rushwa na kutaka aachie ngazi mara moja.
Dada bwana, mimi simpendi sana kwa sababu kila anachokifanya ananifuatilia. Nini hicho sasa?
Ile siku nilikuona unaongea naye kabisa, kumbe nakupeleleza.
Yaani dada bwana huyo. Sasa nishaanza kujua kila kinachoendelea. Okay, poa. Niko kundani.
Hamna shida.
Ila nitajitahidi kushughulikia utoke, maana hili swala nahisi nyuma yake kuna mtu anafuatilia. Nitajitahidi.
Nitashukuru kama utafanya hivyo.
Sawa, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Lakini pia naomba ombi langu usisahau.
Ombi gani?
Unataka kusema umesahau?
Shem, niko kwenye matatizo na sijui kwamba nitatoka lini. Sijui siku moja nitakuwa free au nitanyongwa.
Unazungumzia mapenzi?
Ndiyo. Kwani kuna kingine? Lakini tambua nakupenda.
Nashukuru kwa kuja kunisalimia.
Nimekuambia usijali, lazima nilifuatilie hili swala, utatoka, kuwa na imani.
Bahati njema.
Sawa, shukrani. Nitakuona kwa wakati mwingine.
Sawa.
Mbona tunafuatana fuatana hivyo? Shida nini?
Mtendaji, ile kitu ananileta hapa. Kuna shida ya maji. Watu wanafariki, watu wanakufa. Maji imekuwa ni tatizo. Lazima mkuwe na roho ya utu. Mpe watu maji, maisha yaendelee vizuri. Lakini taarifa tunayo kila kitu. Hela imeshakuja na maji hamtaki kuleta.
Wewe taarifa umepata wapi? Eh? Nani kakupa hizo taarifa kwamba sisi tumeshapewa hela ya maji tunashindwa kuwaboreshea nyie? Eh?
Mtendaji, mimi ningekuwa sijui nisingefika hapa. Mimi nafika hapa kwa sababu hali ni mbaya. Na kila mmoja anajua maji, hela imeshakuja kwa ajili ya mradi hii, kuboresha mradi huu. Kwa hiyo tunataka maji ifike kwa kijiji.
Oh yo, yo. Yeah, yeah. Fisadi ni ugonjwa, fisadi ni moto, anachoma watu wote bila huruma. Ufisadi unyonyaji, ufisadi uharibifu, waharibu kila kitu bila huruma. Tazama umaskini unavyotamalaki.